Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko miungu yote. Kwa nini nakwambia hata Yesu Kristo kuna sehemu alitambulishwa. Wakati amemaliza kubatizwa, Biblia inatuambia amezamishwa tu akatoka. Kuna jinsi ambavyo baba yake alimtambulisha kwa wanadamu ili wajue huyu ndiye niliyowaambia kwa nabii Isaya kwamba atakuja aliyebeba nguvu za kifalme begani mwake. Kwa hiyo akamtambulisha, huyu ni mwanangu, msikilizeni. Tena anasema huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, nimempaka mafuta. Usicheze kabisa, usicheze na kitambulisho, mtu wa Mungu. Jifunze kukitunza. Unapopewa kile kitambulisho usikichukulie kawaida. Ni kitu cha kawaida kwa sababu huelewi thamani yake. Lakini siku moja ukijua kumbe kitambulisho kilikuwa kinakufanya usiumwe, kinakupa ulinzi. Kitambulisho cha Roho Mtakatifu, ule mwali wa moto ulikufanya usirogwe, ulikufanya usije ukafikiri hawakuchezei, wanakuchezea. Lakini ukiona umepata yale mafua, ujue walichokifanya ni kikubwa mno. Yaani malaika amehangaika na wewe mpaka unaona tule tumafua. Lakini kawaida adui akikuona umeokoka anarusha mishale kila itwapo leo na hachoki. Kwa hiyo nataka twende tusome tena Kutoka 12:26 mpaka 27. Pale tena tunaona Mungu alijitambulisha. Kutoka 12. Ngoja nisome, anasema, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zenu. Naona kwamba Mungu alisema nitakapoiona ile damu sitaruhusu mharibu aharibu yale malango. Kwa walitambulika wale wana wa Israeli walitambulika kwa ile damu ya mwana kondoo. Ndio maana jana nilieleza habari ya Pasaka. Pasaka ni sadaka ambayo Yesu Kristo alijitoa, alitoa uhai wake. Alisema ninatamani kuila hii Pasaka. Yaani alikuwa na maana kwamba ninaenda kutolewa sadaka. Kwa hapa anasema itakuwa kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, alipita, anasema ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka. Yaani kwamba utawatambulisha kwamba jamani, kulikuwa na kitu kinaitwa dhabihu, kwamba ni Pasaka, ni mtu alijitoa sadaka. Ni mtu alitolewa sadaka. Hapa sasa sio mtu, hapa alitolewa nani.